9. Unyenyekevu. Sifa ya kiroho muhimu sana ni unyenyekevu. Wale ambao ni wanyenyekevu mbele ya Mungu hutambua ukuu wa Mungu na muumbo wake. Wao wanajua kuwa bila msaada wake na neema, hakuna kati yetu ambaye angeweza kufanikisha chochote. Yeye ni mwenyezi, mwenye uwezo. Na kama vile kamwe hatuwezi kuonesha kiburi mbele ya Mungu, tunaendelea kuwa wanyenyekevu mbele ya muumbo wake wote. Tunakumbuka kuwa dunia na kila mmoja juu yake kiliumbwa na yeye na kuakisi dalili zake na sifa. Tunaheshimu mazingira asilia na tunajua katika mioyo yetu kwamba daima kipo kitu fulani ambacho tunaweza kujifunza kutoka wale wanaotuzunguka. Hebu tukariri teuzi lifuatalo. Ewe mwana wa mtu, jinyenyekeze mbele yangu ili kwa hisani nipate kukutembelea. Hadithi. Unyenyekevu ulikuwa moja ya sifa maarufu za Abdu'l-Baha. Marafiki walitaka kumpatia vyeo vikubwa, lakini yeye alipenda kuitwa Abdu'l-Baha, jina ambalo maana yake ni mtumishi wa utukufu. Pia alipenda vitu vya kawaida bila mbwembwe. Siku moja, baadhi ya marafiki zake tajiri kutoka magharibi walifanya mpango kabambe wa kumnawisha mikono kabla ya kula chakula. Walimleta kijana aliyevaa nguo rasmi aliyebeba beseni lenye urembo na maji masafi yenye kung'ara, na walikuwa na taulo yenye kupuliziwa manukato ikimngoja yeye. Bwana alipoliona kundi la marafiki pamoja na mvulana, beseni na taulo wakielekea kwake, alitambua kusudi lao. Haraka sana alitafuta maji hapo jirani na kunawa mikono yake, na aliikausha kwa kutumia kitambaa alichokuwa anacho mtunza bustani. Aliwageukia kwa ung'aavu mkubwa wageni wake na kuwarudishia ile heshima waliokuwa wanataka kumpa yeye. Kwa upendo aliwaomba watumie maji kunawia mikono yao na akawapa taulo yenye manukato. Ewe mwana wa mtu, jinyenyekeze mbele yangu ili kwa hisani nipate kukutembelea.